Rais Uhuru Kenyatta Ijumaa hii ameongoza mkutano wa usalama katika Baraza la Usalama la Taifa na kuvitaka vyombo vya usalama kote nchini kuimarisha usalama na kuangazia au kuangalizia kufuatia visa vya ukosefu wa usalama vinavyoonekana kuongezeka. Agizo la Rais Uhuru Kenyatta lafuatia shambulizo la Alhamisi ambapo wanajeshi wawili wa KDF na maafisa wa GSU waliuawa na majambazi katika hifadhi ya mazingira ya Laikipia. Hayo yanajiri huku Uingereza ikitoa tahadhari kwa kwamba raia wake wasisafiri humu nchini katika maeneo ama kaunti za Mandera, Garissa na Lamu kwa hofu ya mashambulizi. Uingereza ilitoa tahadhari hiyo Ijumaa na kusema onyo hilo lilitolewa baada ya kuzingatia hali ya usalama katika maeneo hayo, kama anavyotuarifu Kennedy Kimani.
Kwenye taarifa Ijumaa asubuhi, msemaji wa Ikulu Kanze Dena alibaini kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliongoza mkutano wa usalama katika Ikulu ya Nairobi walikozungumzia usalama wa taifa. Kenyatta ameagiza vyombo vya usalama kuongeza juhudi za kuhakikishia Wakenya usalama wao kufuatia visa vya mashambulizi sehemu tofauti za taifa hili. Alhamisi wiki hii wanajeshi wawili wa KDF walishambuliwa na kuuawa na kundi la wavamizi katika hifadhi ya Laikipia wakati walipokuwa wakichimba mashimo ili kuzuia wezi wa mifugo kuelekeza mifugo walioibwa eneo hilo. Wakati akiongoza kufuzu kwa mahafala eneo la Eldoret juma lililopita, Rais Kenyatta aliwataka Wakenya kudumisha usalama huku akivipongeza vyombo vya usalama kwa kazi wanayofanya.
The message I am trying to pass to you today is that security is not a task delivered by the government alone. Every single Kenyan has a duty to ensure that our country remains peaceful and secure, as these two variables are key to the realization of a prosperous and cohesive Kenya that we all yearn for. Accordingly, I urge every Kenyan to work together in unity of purpose and to actively cooperate with our security agencies. Kenyans must have the courage to report any threat to our nation that may come into their knowledge.
Usemi wa rais ulifuatia kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Ethiopia ili kuzuia wahamiaji haramu kutoka taifa hilo linalokumbwa na waasi wanaojaribu kugeuza serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.
Naam, shukran za dhati Kennedy Kimani kwa kutufungulia jamvi la Dira ya Hope TV.